بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiwa kwenye kikao chetu cha maudhuu ni yupi wa kuolewa, ni yupi wa kuolewa. Unwani hii ni kuiunganisha chaguo la mke, tukikusudia ni mke gani wa kuchaguliwa kuolewa. Sasa ni yupi wa kuolewa? Ni kuwa kwenye safari ya tangamano hili kuna mwenye kuoa akakosa mwenye kuolewa, na mwenye kuolewa akamkosa mwenye kuoa. Kwa nini? Ikawa mwenye kuoa uko sawa kimaadili na kimizani itakiwao, lakini akampata mwenye kuolewa si yeye. Ama mwenye kuolewa ikawa ni yeye kisifa na maadili, lakini mwenye kuoa ikawa si yeye. Na uzuri na saada ya maisha haya ni kote pawili pawe mizani. Kwa hivyo ndipo tukahusisha kwenye sehemu ya pili, kwenye chaguo la mke ni yupi wa kuolewa. Hii dunia ilipokuwa ni marhala ya kwenda akhera, basi mwanadamu duniani huonjwa kwa mambo mengi sana, ili ipate kutazamwa amali yake, alipwe nayo hiyo amali kesho siku ya malipo. Kwa hivyo imekuwa ni lazima juu ya Muislamu mwenye akili achague kwenye dunia yake kila chenye kumsaidia yeye kuipata hii saada katika akhira yake. Na cha muhimu cha usaidizi na nusra ambayo ni aula kwenye hilo ni mtu kupata as-sahibu salih, rafiki mzuri, rafiki ambaye ndiye atakayeanza naye mujtamai wa Kiislamu ambao yeye ataishi kwenye mujtamai kama huo. Kisha kumchagua rafiki ambao ni mcha Mungu kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyoamrisha kwenye hadithi aliyoipokea Abu Daud fi sunanihi, hadithi namba 4432, hadithi ambayo hasanahu al-Albani rahmatullahi alayhi fi sahihi al-Jami'. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la tusahib illa mu'mina, usirafikane isipokuwa na mu'min. Rafikana na mtu ambaye ni mu'min. Kisha aishie kwa chaguo lake mwanadamu kwenye mke ambaye ni mzuri, allati yatawassamu fiha an takuna khaira muinin, ambao alama zaonekana awe ni msaidizi mzuri, msaidizi wa kheri, tena iwe ni sababu ya kupata saada ya kudumu, saada ya milele fil jannati inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwenye safari hii ya maisha ya ndoa, kitu cha kwanza ni yupi wa kuolewa, ni jambo muhimu sana. Watawassumu salahi zawjia, Na alama ya kuchengea maisha ya ndoa, la budda an yatamathala fi jamii jawanibil hayat, hapana budi kulete mfano kwenye pembe zote za maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke uliomchagua yeye ndiye ambaye yudhannu fiha an tahfadha nafsaha, padhaniwa kwake aihifadhi nafsi yake, aihifadhi heshima yake kwenye kuweko kwake na kwenye kughibu kwake, kwenye udogo wake na kwenye ukubwa wake. Ni mwanamke ambaye baada ya kudhaniwa hayo lathibitisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye haya. Mwenyezi Mungu asema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hii ni aya 34 katika Suratu Nisa. Wanawake wema, wanawake wanyenyekevu, wenye kuhifadhi waume wakiwa ghaib. Kwa hivyo wakiwa hadhir wanajihifadhi, na wakitoeka wakiwa hawako waume pia wao wenye kujihifadhi, kwa vile jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowahifadhi na kile ambacho Mwenyezi Mungu ataka kihifadhiwe. Mwanamke wa chaguo hili kwenye ni yupi wa kuelewa? Ni yule ambaye tatahalla bilkhuluqi lhasani, alojipamba kwa tabia njema, wal adabi rafii, na adabu ambao ni ya juu. Fala yu'rafu minha badha'atul lisan, hakujulikane kwake ulimi mchafu, wala khubthi jinan, wala moyo mchafu, wala sui ashira, wala tangamano ovu. Mwanamke huyu bal tatahalla bitayibi wanaqai wasafa, ajipamba, amepambika kwa uzuri na kwa utwahara na kwa usafi. Watatazayanu bihusni lkhitabi, amejipamba kwa mazungumzo mazuri. Wa lutfi lmuamalati, na muamala mzuri. Wa ahamu min dhalika kulli, na la muhimu zaidi kuliko yote hayo, an tataqabbala nasiha, mwanamke huyo ambaye ni yupi wa kuolewa ni yule mwenye kukubali nasaha. Watastamia ilaiha biqalbiha wa aqliha, asikiliza nasaha kwa moyo wake na akili yake. Wala takunu min allawati tadna aljidal, asiwe ni katika wale wanawake ambao wana uzoefu wa ukiukaji mpaka wa mijadala mingi, walmiraa, na ubishi, walkibriya, na ujauri. Asma'i miongoni mwa wanavyoni, sikilize anavyotuambia katika ni yupi wa kuolewa. Asema akhbarana sheikhun min Bani al-Ambar, alitueleza sisi mzee mmoja katika kabila la Bani al-Ambar. Qala, asema kana yuqalu, kulikuwa kwa sema haya, annisau thalathun, wanawake sampuli tatu. Fahayinatun layinatun afifatun, pana mwanamke hayinatun mwepesi, layinatun laini, afifatun mwenye kujihifadhi. Wa kwanza. Tuinu ahlaha ala alaishi, husaidia watu wake juu ya maisha. Wala tuinu alaisha ala ahli, hayasaidii maisha juu ya watu wake. Mwanamke wa kwanza. Wa ukhra wi'aun lilwalad, na mwingine nkifiniko cha mwana. Wa ukhra ghullun qamilun, na mwingine nchuki tava, kikwenu chawa, hawa wadudu wa kitwa. Yadhauhu Allahu fi unuqi man yasha, Mwenyezi Mungu huweka hilo kwenye shingo ya amtakaye. Wayafukuhu amman yashau, na huondosha na kufungua hilo kwenye shingo ya mwingine anayemtaka. Sampuli tatu za wanawake Kwa mujibu wa neno la Asma'i, mwepesi laini mwenye kujihifadhi Muislamu, fahayinatun layinatun afifatun muslimatun. Wa ukhra ghullun qamilun, mwingine nchuki tava, na mwingine watatu ambaye amesema ni wi'aun lilwalad, yule ambaye ni hifadhi kwa mwana. Na haya ni kweli, kwa sababu kwenye maisha haya pana wazuri pana na waovu. Na kwenye neno hili la Asma'i, kwenye sampuli tatu la hawa wanawake pia katuonyesha kwenye gurupu mbili hizo, wazuri na waovu. Ni kweli, ni kama wazee wetu walosema, duniani neema ziko na pia kuna kunguni, kuna viombe na suni. Yani viombe ni wadudu hao. Yani duniani neema iko na pia kuna kunguni, kuna viombe na suni, yani mbu. Elewa sasa, sikiliza, neema iko kwa kupacha vema, lakini si vema tu duniani, kuna na viombe va kung'ong'a ng'ong'a, kuna na suni va kuuma, na suni asipokuuma pia hujaka kung'ong'a ng'ong'a kwenye shikio katamani kulala nkero. Pia kuna na kunguni wa kuumauma. Hili neno la mmoja kati ya babu zetu alilolitoa linalounga mkono kwamba kwa kweli katika dunia hii vema vako na vaovu vako. Kwa hivyo wanawake ambavyo mvema vako na wanawake ambavyo si vema vako. Je, chaguo lako ni lipi? Ni yupi wa kuolewa? Ni mwanamke mwema. Hii ni sehemu ya pili kwenye ya wewe kumchagua nani wa kumuoa biidhnillahi alkarim. Zitaendelea, tumjue wa kuolewa ni upi, kisha tumjue wa kuoa ni upi, ili maisha yetu yapate saada. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika.